Hii ni Wasafi Media na hapa tulipo ni katika shule ya sekondari ya Loleza hapa jijini Mbeya, na kilichotuleta hapa kikubwa ni kuhusiana na madaktari bingwa kutoka katika hospitali ya kanda ya rufaa Mbeya. Wamefika shuleni hapa hii leo ikiwa ni kutoa elimu kuhusiana na magonjwa mbalimbali ambayo yamekuwa yakiwatatiza na kuwasumbua wanafunzi hawa wawapo mashuleni. Moja ya mambo ambayo yamezungumzwa hapa ni kuhusiana na magonjwa ya afya ya akili sambamba na yale mengineyo. Naitwa Enoch Simon kutoka hapa Mbeya na hii ni Wasafi Media.
Walete madaktari mabingwa wanawake ili tuweze kutimiza malengo mawili makubwa. Moja, kuweza kujibu maswali ambayo mmeuliza, ambayo mengi yanahusu afya na hasa kwa umri wenu na jinsia yenu. Lakini mbili, nimefikiri kwamba wakija wao mtakuwa inspired pia kwamba kama wao wamefika hapo na huko nyuma na wao walikuwa shuleni kama sisi, manake na ninyi kwenu inawezekana. Kwa hiyo ukiamini unaweza, mambo yanawezekana. Lakini ukisema pia mimi siwezi, hata watu wanaotaka kukusaidia wakifanya juhudi kiasi gani, ni kama kumsaidia mtu kumsukuma mwenye gari imekwama, lakini yeye kule ndani amefunga breki zote. Wale wasukumaji bidii yao haiwezi kuwa na tija.
Naitwa Dr. Rebecca Mokeha, ni daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake na uzazi. Ni mratibu wa shughuli hii kutoka hospitali ya Kanda. Sisi madaktari bingwa wanawake wote tumehamasika kuja katika shule kutoa elimu mbalimbali kuhusu afya, na tupo madaktari bingwa mbalimbali. Kuna madaktari wa afya ya akili, kuna madaktari wa magonjwa ya uzazi na wanawake, lakini pia kuna madaktari bingwa wa watoto, kuna madaktari bingwa wa magonjwa ya ndani. Kwa wote tulihamasika kuja kutoa elimu kwa hawa mabinti kwa sababu tunaamini kwamba wakipata elimu ambayo ni sahihi itawasaidia katika masomo yao, lakini pia itawasaidia pia kuona kwamba wanapotuona sisi madaktari bingwa, wao kama wanawake wataona kwamba inawezekana wao kutimiza ndoto mbalimbali walizonazo, kufikia hizo ndoto zao. Kama wanataka kuwa madaktari inawezekana, kama wanataka kuwa maloya inawezekana, kama wanataka kuwa walimu inawezekana. Kwa huu ni mwendelezo wa shughuli nyingi ambazo tunapanga kufanya hapa Mbeya. Kwa leo tumeanzia Loleza, lakini tutatembelea na shule nyingine pia.
Jina naitwa Dr. Haika Maro, ni mtaalamu wa mionzi au daktari bingwa radiolojia. Tumefurahi sana kujumuika pamoja na wanafunzi wa Loleza. Kama mwenzangu alivyotangulia kusema, tulikusanyika kwa ajili ya kuja kuwahamasisha na vile vile kutoa mafunzo. Kwa hiyo tumefurahi kwamba ushiriki wao umekuwa ni mkubwa, wamechangamka na wameweza kupata elimu ya mambo mbalimbali ambayo tunaamini elimu hii itawasaidia wenyewe kuweza kujiongoza na kujitunza, lakini pia kuifikisha na kuishirikisha elimu hii kwa watu wengine. Tunatumaini kwamba kwa siku zinazoendelea na kwa miaka inayokuja tutakuwa na mikutano mingine au tutakusanyika tena katika hospitali hii ili zoezi hili liweze kuwa endelevu na liweze pia kuendelea kuwakuza na kuwajenga na kuwasaidia wengine watakaokuja baada ya hata hawa ambao tumekutana nao leo kumaliza masomo yao.
Naitwa Emile Fwambo, mkuu wa shule Loleza Sekondari. Nina furaha kubwa siku ya leo kwa ujio wa madaktari bingwa kutoka hospitali ya kanda ya rufaa Mbeya. Jopo la madaktari wamefika katika shule yetu kwa ajili ya kuwa inspire wanafunzi, lakini kubwa zaidi ni kwa ajili ya kuwatatulia changamoto mbalimbali walimu na wanafunzi, changamoto za kiafya. Kumekuwa na changamoto nyingi za kiafya ambazo zinapatiwa ufumbuzi na majibu ya kitaalamu siku ya leo, na huu ni utaratibu wa kawaida kabisa ambao tunao pamoja na hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya. Wamekuwa wakija mara kwa mara, tukiwaomba hawasiti, wanakuja kutoa huduma na ni huduma ya bure, huwa hatuwalipi chochote. Kwa hiyo tunawashukuru sana, wanasaidia Watanzania, wanasaidia jamii. Tuna changamoto ya wazazi pia kutojituma kuwafuatilia watoto wao. Kila wanapokuja unakuta watoto wanakuja na changamoto nyingi za kiafya kuliko ambavyo tunakuwa nao hapa. Tunajivunia kwamba tuko jirani na hospitali ya kanda ya rufaa inawasaidia, lakini wakiwa nyumbani tuna changamoto, wazazi wengi hawajitumi hata kupima afya za watoto wao. Kwa hiyo wanapokuja watoto wanakuwa na changamoto nyingi.
Mpaka inafika mahali watu tunapata nyingine referral, mtoto anatakiwa awe referred Muhimbili. Kwa hiyo kuna changamoto hizo.
Naitwa Mwanahamisi Kileo Kasimu, ni mwanafunzi wa kidato cha sita ndani ya shule ya Loleza ya wasichana combination ya PCB. Nimefurahi kwa ujio wa madaktari bingwa kutoka hospitali ya kanda ya rufaa ya Mbeya, kwani wamekuja wameweza kutuelewesha chanzo na preventions za magonjwa mbalimbali ambazo tulikuwa tunasumbuliwa sana sisi wanafunzi kama magonjwa ya mgongo, macho, kinywa na afya ya akili. Pia napenda kushukuru uongozi wa shule ikiwemo na mkuu wetu wa shule Madam Emily Fambo na uongozi wa hospitali ya kanda ya rufaa kwa kuarrange event hii na kutuwezesha kuelewa vyanzo na sababu mbalimbali za magonjwa. Pia tunaomba iwe endelevu ili tuweze kuelewa, wanafunzi tuwe na uelewa, tuendelee kuwa na uelewa wa magonjwa haya na matatizo haya.
Jina naitwa Perusi Mbiti Mashishanga, ni mwanafunzi wa shule ya wasichana Loleza, taasisi ya HKL mchepuo wa sanaa. Hii event kutuletea madaktari ambao wametupa masuluhisho ya maswali tuliokuwa tukisumbuliwa nayo siku zote. Afya ya mwili na akili pia hufanya kazi pamoja, na bila hivyo hatuwezi kusoma vyema. Kwa hiyo ujio wao umeweza kutuinspire sisi kwa sababu wamekuja wanawake ambao ni kama sisi. Mtu kama mimi nilikuwa nafikiria labda kama ukiwa unasoma HKL unaweza kuwa lawyer na nini, uweze kufanya kazi katika nini, katika organization za sayansi, lakini nimepata mwamko mpya baada ya kumuona mdada mwanamke kama mimi aliyosoma HGL lakini bado anafanya kazi katika nini, katika hospitali. Kwa hiyo tunashukuru sana.